Mnaenda kimataifa, mtatoboa kwa performance mlioonyesha leo?
Inawezekana yote kwa sababu kama itapangwa vitu vizuri, wachezaji watakaa vizuri, tunaweza tukafanya vizuri. Simba ni nzuri. Kuna formation ndogo sana zimekosewa, ndio maana ya kutokea, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata hata sare. Ungefungwa ingekuwa aibu sana kwa majirani zetu wakina Mandonga.
Okay, nashukuru sana.
Bwana Kaoneka hapo hapo, Kaoneka. Tumefika size. Oya, bwana Kaoneka, tumeshuhudia mchezo wa klabu yako pendwa, klabu ya Simba imetoka sare ikiwa nyumbani dhidi ya KMC, na huu ni mchezo unasababisha wafike pointi 7. Juzi kafukuzwa kocha. Wapo wanalalamika hapa kwamba kocha kutokuwepo ni tatizo, wapo wanalalamika mambo mengi. Wewe umeona shida ya Simba leo ilikuwa wapi kuto kupata pointi 3?
Mimi niseme tu kwamba sitaki kuongelea sana, unajua mimi ni mwanamichezo. Sitaki kuongelea sana, ila tu niseme viongozi wa Simba wakiwa wajipange, warudishe furaha yetu. Sisi tunachohitaji furaha, sio maneno maneno, au sio? Sisi tumetoka nyumbani kuja kushabikia ushindi. Kama tumekuja tunarudi kwa huzuni. Jana wenzetu wametoka sare, leo tulikuwa sisi tushinde, turudi nyumbani tuwe na furaha, lakini tunarudi tuna huzuni. Huzuni unasababishwa nini? Viongozi watakao wajipange, timu iturudishie furaha. Unaona, wenzetu akina Mandonga jana wametoka sare, sisi leo tutoke sare, kitu ambacho hakiwezekani. Dharau kubwa sana.
Leo mashabiki wanaimba hatumtaki Matola, hatumtaki Matola. Nafikiri ni kweli shida ya Simba ni Matola. Ikishinda ni ya Simba yote, ikipoteza siku yoyote ni ya Matola. Kwa nini mashabiki wa Simba am appreciate hata kidogo Suleiman Matola ambaye ana takriban miaka 10 ndani ya klabu ya Simba?
Kocha ndo ana majukumu ya wachezaji. Timu ikiharibika, kocha anahusika kwa asilimia kubwa. Sawa. Kocha anawajibika.
Huyu Kaoneka unamjua.
Anawajibika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi sidhani kama una makosa. Timu bila mashabiki haiwezi kwenda. Kama mashabiki wanakuja na shughuli zao, alafu unachezwa utumbo, nani atafurahi? Hata mimi siwezi kufurahi.
Hata huwezi kufurahi.
Sasa
Jumamosi mpo Malawi na Nyasa Big Bullet. Kwa kiwango ulichokiona leo, salamu gani wana Simba wenzako unawapa dunia nzima?
Mimi si salamu nazitoa kwa viongozi. Sisi tunataka wapange safu nzuri, wapange safu nzuri, tuweze tukafanye vizuri. Tusipofanya vizuri hatutoelewana. Hata mimi mwenyewe Kaoneka nitakuwa kipaumbele kuongoza hilo jopo. Asante sana.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.